Ni goli 5 kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Azam Complex. Ihefu dhidi ya Young Africans baada ya mchezo wa kwanza kutamatika kule Mbarali kwa Ihefu kushinda goli 2-1. Marudiano katika mzunguko wa pili, Young Africans anaibuka ushindi wa goli 5-0. Lina Yanga, mambo vipi?
Poa. Huu mtu.
Kama hujafurahi sana.
Nimefurahi. Tumeshazoea, ndio maana sijafurahi sana.
Hivi idadi ya watu waliopigwa goli 5 mpaka sasa hivi inafika ngapi?
Nikupe hapo tu ukorosho bwana na wewe Pablo, hii tiinze kamera hii. This happiness you cannot enjoy. Chew it very, it will be digested very well. This happiness is it has no ever happened because we have paid the kisasi twice.
Wanasema kwamba mmecheza na timu ya nyumbani.
Oh, timu ya nyumbani. Why before walivyotufunga wa kusema kwamba tumecheza na timu ya nyumbani? Au where does it come from? It's impossible. I'm so happy. This is Young Africans. When you're talking about the big team, when you're talking about the big team is Yanga. You have seen how the squad was. I'm so happy. And before I had done an interview and said that tusipowafunga 2 au 5 najiuzuru kushabikia mpira. Nitaitafuta hiyo interview yangu, usije ukasema sikufanya. Nimefanya hivyo.
Pengine katika dakika 90 kitu gani hasa kimekufurahisha siku ya leo?
Kwa kweli nimefurahi. The saves which were Diarra was doing today were very marvelous. Ndio sasa waache ile comparison ya kumcompare na Manula. Manula ni umtu, ukilenga tu umtu umo. Hey.
Zimesalia siku chache kabla ya Azam.
Azam tunawafunga hao. Hao tena tukicheza nao hapa, waombe Mungu tu aende Benjamin Mkapa, because this has already been like Yanga complex, so there is no any way when we come here to play at Azam complex there is an obstacle which can make us we don't score. It's an obvious, it has been our pitch that we score as we want, the goals as we want. 5 goals, it has been usual. When people they score 5 goals, they come in the interviews, they start urging, they start wanashangilia, chami, cheering. Sasa tumeshazoea, ndio maana unaniona nimepoa tu, yani nimeshazoea.
Lina, pengine kwenye mbio za kiatu unaonaje sasa Stephane Aziz Ki amemfikia Feisal Salum
Amemfikia. Si amemzidi ana 11, wote 12.
12 wote.
Sasa wait, time will tell. Me, I usually say naendaga kama wazungu, time is makangability. Time when it reaches, it will tell. And I hope Aziz Ki will struggle in each circumstance so that to acquire that shoe. Atakichukua mimi, tuza hii interview yangu, anakichukua na nili Aziz Ki kiatu msimu.